Weekend hii ngoma kadhaa zimeachiwa, specifically Ijumaa hii, ambazo zinahitaji sana sikio lako. Kama sio sikio basi zinahitaji jicho lako. Harmonize kaachia ngoma yake Morning Call ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wake, lakini vile vile Roma ameachia Mimi ni Nani, huku vile vile Bruce Africa akiachia ngoma yake My Love, lakini kuna ngoma nyingine vile vile ya mkongwe Tundaman kawashirikisha Badest na Mr Blue inaitwa NJOO TUCHEAT. Tuanze na ya Roma. Hii hapa ni ngoma ambayo ukisikiliza, of course ni typical Roma message zake na delivery yake, lakini ukisikiliza inatisha kidogo kwa sababu anazungumzia kifo na huyu nani ambaye anasababisha kifo, kwa sababu katika chorus anauliza wale wanaomjibu mimi ni nani, wanasema labda ni Israel ama ni shetani ama ni nani, lakini anakanusha, anasema sio. Kwa hiyo ni swali ambalo mpaka mwisho hawapi jibu halisi yeye ni nani, lakini basically anaongelea kuhusiana na kifo, ambapo yeye jinsi ambavyo kifo kinasababisha majonzi, mapengo makubwa, kifo kinavyochukua watu mashuhuri, mastaa, wanasiasa, ndugu jamaa na marafiki, na kusababisha huzuni kubwa sana. Kwa hiyo ametaja baadhi ya vifo ambavyo ni maarufu vilivyoleta majonzi makubwa vya wanasiasa, maraisi, waliowahi kuwa maraisi, lakini vile vile vifo vya mastaa, vya ajali, vya kuzama kwenye maji, vya hospitali, kuugua na vitu kama hivyo. Na anasema kwamba mara nyingi huwa tunasingizia magonjwa fulani, malaria, tunazungumzia corona na baadhi ya magonjwa, lakini anasema hiyo ni yeye ndio ambaye anafanya hivyo. Kwa hiyo ukiusikiliza huu wimbo unakutisha kidogo kwa sababu una hit kwa maana ya kuonesha ukatili ambavyo kifo kilivyo. Verse tatu ambazo unamsikia Roma akiimba kwa kukutisha kidogo kuhusiana na namna ambavyo kifo hakina huruma kabisa. Ni wimbo ambao unahitaji sikio lako, ukiusikiliza sio mgumu sana kuuelewa, na vile vile kuna lyrics vile vile katika ngoma. Ngoma nyingine ambayo imetoka ni ya Bruce Africa ambayo hii inaitwa My Love. Ni ngoma nzuri sana, moja kati ya my favorite katika zilizotoka weekend hii. Yenyewe hii ametoa video, aliachia audio tuseme kama wiki moja iliyopita, lakini leo ameachia video yake. It's a very very nice video vile vile ambao utaipenda. Wako na watu wawili tu ndani ya hii video. Kuna sehemu katika theater wakiangalia movie akimwimbia, kwenye library sehemu nyingine, unaona. Kwa hiyo iko sehemu tofauti tofauti, lakini audio yake utaipenda sana. It's a very very good melody ambayo utapenda, na anathibitisha uwezo wake mkubwa sana kijana huyu kwamba kipaji cha kuimba anacho na sio kwamba anabahatisha peke yake. So naamini kwamba hii ni ngoma ambayo ukiipa sikio mara moja tu utaipenda na utapenda kurudia. Wana kile kinachoitwa worth replaying, au sio? Unaweza ukaisikiliza mara nyingi zaidi kwa sababu ina hiyo value, au sio? Lakini moja kati ya scenes zingine ni kwamba wako darasani na huyu mrembo, lakini sehemu nyingi zaidi wanaonekana wakiwa wawili tu wakiimbiana. Kwa hiyo tafadhali nenda kaisikilize na kaitazame hii ngoma, utaipenda sana. Ngoma nyingine ndo hivyo ya mkongwe Tundaman, wao wanazungumzia NJOO TUCHEAT. Tunda unajua ni mtu ambaye siku hizi anatoa nyimbo mara chache sana. Kwa hiyo kuona kwamba ameachia hii ngoma na kashirikisha wakali hawa, kwake bila shaka ni project kubwa. Wimbo ni wa hivyo tu, mistari ya kuongea kuhusiana na kumshawishi mtu ambaye yuko na mtu wake mje mchiti na vitu kama hivyo. Nenda mwenyewe ukaisikilize na ubaini kama unaweza kusikiliza mara moja, ile wanasema replay value, kama unaweza ukasikiliza zaidi ya mara moja, utaniambia katika sehemu ya comment. Alafu ngoma nyingine ndo hiyo ya Harmonize ambayo hii hapa inaitwa Morning Call, ambapo well ni mwendelezo wa azma yake Harmonize kutaka kuyafikia masoko makubwa zaidi ya kimuziki duniani kwa maana ya kuimba Kiingereza. Kwa hiyo hii ni ngoma ambayo ameimba kwa Kiingereza tuseme 97%. Kuna mistari michache tu ambayo ni miwili nadhani ambayo ameimba Kiswahili, ila mingine yote ameimba kwa Kiingereza. Kwa hiyo ni wimbo ambao ni simu ya asubuhi pale ambapo umeamka, kama mko mbali na mpenzi wako, unampigia kumjulia hali na kueleza namna ambavyo ni mtu ambaye unampenda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mmoja naamini kama yuko mbali na mpenzi wake ana expect hiyo morning call ama morning text kutoka kwa mpenzi wake kumjulia amelalaje, ndoto gani ambazo ameota na mthibitishia kwamba wewe bado ni mtu ambaye nakupenda, na wakati mwingine anasema na wasiwasi, nimeota wamekuchukua, something like that. Kwa hiyo ni vizuri tu pale ambapo unapopata simu ya asubuhi.
Uko bored, mpenzi wako anakupigia kwa sababu umemiss na vitu kama hivyo. Nyimbo mzuri sana. Mimi wakati nausikiliza imenichukua na kunipeleka katika tuseme jazanda fulani, safari ya kipicha na kivideo, kunipeleka katika mandhari fulani ya kuvutia kwa sababu ya wimbo wenyewe ulivyo na vibe, melody nzuri sana, delivery yake, kuna feeling fulani hivi unaiona ndani yake, lakini vile vile beat ambayo imetengenezwa vizuri sana na huyu jamaa Sugar Vibes. Kwa hiyo ni wimbo ambao huu una replay value kabisa, unaweza ukasikiliza mara nyingi na wala usikuchoshe. Kwa ufupi, hizo ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimetoka Ijumaa hii na ambazo pengine zinastahili sikio lako vile vile kuweza kusikia kile ambacho wakali hawa wamedeliver. Niambie katika hizo nne ambazo nimezungumzia, ipi your favorite? Niambie katika sehemu ya comment, lakini nakuwekea pia link ya nyimbo hizi zote katika description ya video hii.